Bosi, za saizi bwana.
Bosi wa ukweli.
Sasa nyinyi mbona mmekuja huku?
Ah, kumbe.
Eh?
Ah, sasa bosi, si tumekuja tule kabisa ili tuondoke.
Kula? Kula nini tena?
Asa wewe bosi, kwani wakati unapiga simu wewe kutuambia tuje kula kiapo huku huku?
Ah, tumekubaliana tukutane kwa ajili ya kwenda kula kiapo.
Ehe, sasa hapo kwenye kiapo bosi, mimi kwenye kiapo changu usiniwekee maharage kwa sababu tumbo linanichanganya sana.
Ama?
Eh, asa mimi kwenye kiapo changu bosi usiniwekee pilipili kwa sababu pilipili waga situmii kabisa.
Aka? Mbona siwaelewi? Mnajua nyinyi siwaelewi. Nyinyi kwani nyinyi mnaposikia kiapo, mnaelewa nini?
Ah ah, bwana bosi, na wewe sasa usitaki kutukataa. Kiapo si vyakula vya wazungu hivyo? Na nyumbani si tumeshaaga kwamba asiweke vyakula.
Eh. Asa mimi mke wangu nimemwambia chakula agaie majirani, kila kitu agaie majirani kwamba sisi tunakuja kula huku huku kwa bosi umetua.
Kumbe wewe ni mwehu. Kwa hiyo nyinyi mnaposikia kiapo kwamba mnajua labda ni chakula, si ndio? Mnapomaanisha kiapo ni kwamba kula kiapo maana yake ni kula yamini.
Ehe, sasa huyo huyo hicho hicho yamini.
Eh.
Sasa mimi kwenye yamini niwekee mchuzi kidogo.
Eh.
Ama mimi yamini kavu.
Wewe uje.
Yamini kavu.
Eh.
Tomato kwa mbali.
Eh. Alafu stiki mimi niwekee mbili kwenye yamini hapo.
Ah, yaani kwa hiyo kumbe nyinyi mmejua ni kwamba yamini au kiapo ni chakula.
Eh.
Na mmeondoka nyumbani mmeaga mjaa.
Bosi kashatuelewa. Sasa bosi tuletee sasa hivi.
Yaani nyinyi ndio wafanyakazi ambao mkafanye kazi kwenye kampuni. Nyinyi ambao kiapo ni chakula, alafu mkafanya kazi kwenye kampuni.
Sasa bosi, kwani kiapo ni nini?
Pia kampuni kama chakula pia tunatumia au hutumii kampuni?
Ah.
Eh, sasa nimesikia.
Ah, subirieni basi. Kampuni chakula mbwa nyinyi.